Asanteni sana wana Mwanza kwa kutuunga mkono. Kuna mtu alisema kwamba mkifika uwanjani, mkifika watu 30 na ama nchi, mfikisheni habari ya kwamba tuko wengi sana. Kwa mara ya kwanza CHAUMMA tuko wengi sana uwanjani. Asanteni sana na karibuni sana.
Haya, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naomba nimlete Aisha Madoga kutoka kule Dodoma. Huyu alikuwa mwenyekiti wa ex wake kule Dodoma. Karibu. Ametoka. Ananipunguzia muda. Naomba nimlete ndugu Mgonja kutoka kule Kilimanjaro. Huyu alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa kile chama tulikotoka, ameondoka na mkoa wake, wameshindwa kufanya mikutano kule Vunjo, kule Same na kadhalika.
Sasa ndugu zangu, hatuko hapa kwa bahati mbaya. Sisi tunajitambua, na nimesikia sikusudii kuzungumza kuhusu huko nilikotoka, lakini nitamzungumza mtu mmoja tu kwa kugusia kwa mbali. Anatoka Arusha mjini. Juzi nimemsikia anazungumza, anasema kuna chama kimeanzishwa na dola. Leo nataka kumwambia CHAUMMA imeanzishwa tangu mwaka 2012. Sio chama kilichoanzishwa, na kumhakikishia kwamba hiki sio chama kilichoanzishwa na dola. Leo tukiwa kwenye maandamano yetu, polisi wameazuia maandamano yetu leo. Tukiwa tunakuja, kabla hatujafikia karibu kwenye uwanja huu wa Furahisha, polisi wamezuia maandamano na wakalazimisha watu wote waondoke kwa magari na pikipiki. Nataka kumwambia huyu kwamba hiki ni chama ambacho kimejipanga. Sisi sio waumini wa kususia. Watanzania wana matatizo mengi. Leo mheshimiwa mwenyekiti, wakati nakuja hapa nimekutana na wazee wawili. Moja ya mambo ambayo wameniambia niyazungumze kwenye mkutano huu, wameomba tuzungumzie kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka sera ya afya, wazee watatibiwa bure na watoto wadogo watatibiwa bure, lakini mpaka leo ni changa la macho. Tuna wazee wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya changamoto za hospitali. Tuna watoto wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya changamoto za hospitali. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na utajiri wote ambao Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii, pamoja na rasilimali zote ambazo Mwenyezi Mungu ameijalia taifa hili, bado wanashindwa hata kutoa huduma za afya bure kwa baadhi ya makundi maalum. Sasa ndugu zangu, tumekuja CHAUMMA kwa sababu tunataka kukiondoa Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye halmashauri na bunge pamoja na pale juu kwenye nafasi ya rais. Na katika mpango huu ndugu zangu, katika mpango huu hatutanii, tuko serious na jambo hili, na tunamwambia Rais Samia ajiandae kufungasha virago. Hii nchi ni nchi tajiri, hatuna sababu ya watu wetu kuwa maskini. Hatuna sababu ya leo watu wetu kukosa maji wakati tumezungukwa na mito na maziwa kila kona, vyanzo vingi vipo. Hatuna sababu za umaskini tunaopitia katika nchi ambayo ina madini, katika nchi ambayo ina dhahabu, katika nchi ambayo ina uranium, katika nchi ambayo ina misitu, katika nchi ambayo ina kila aina ya utajiri. Umasikini wa leo wa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Sasa hawa ambao wanafikiria wanaogopa uchaguzi, sisi CHAUMMA tumesema hatuogopi uchaguzi. Mimi mwenyewe ninazungumza hapa, nafahamu changamoto ambazo tumepitia. Nimegombea udiwani mwaka 2015 nikashinda udiwani kata ya Tabata, lakini nimetangazwa saa 11 alfajiri. Tunafahamu hizo changamoto. Kama chama cha siasa tunajipanga na mikakati ya kukabiliana na hawa jamaa. Tunajipanga mikakati ya kukabiliana na majizi wa uchaguzi. Hatuwezi kuwasusia.
Na nawaambia wale ndugu zangu wengine, hivi katika mazingira ya kawaida, hivi CCM ni wakususia uchaguzi? Niwaulizeni ndugu zangu wa Mwanza, hivi CCM ni wakususia uchaguzi? Wenzetu wa chama cha wananchi CUF waliwahi kususia uchaguzi. Hawa jamaa waliendelea kama kawaida, wakaunda serikali na wakaendelea kuwanyanyasa wananchi kama kawaida. Mwaka huu haki ya Mungu na waapia, tutabanana nao kila kona.